Naam, waligani Feti wa Feti Media, ni matumaini yangu mzima afya kabisa. Ni kushukuru kwa wewe mdau ambaye umekuwa na sisi Feti Media sambamba kabisa toka tunaanza mpaka tulipofika. Ni jambo la kukushukuru sana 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 kwa kutenga muda wako. Una mambo mengi lakini unahakikisha tu kwamba ikifika time fulani notification ikiingia Feti Media, basi wewe unaenda straight kabisa ku click na kujua kipi kinachokuwa kinaendelea huku Feti Media. Nikwambie tuko na vitu vingi sana kwa ajili yako. Endelea kukaa na sisi kutung'ang'ania kukaa sambamba na kile kitu ambacho tunakuwa tunakushushia hapa Feti Media. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment pamoja na siasa. Kwa hiyo tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kukuletea kile kitu ambacho kitakuwa ni favorite kwako. Kwa hiyo mdau wa michezo kaa hapo, burudani, mikasa na vitu vingine vyote kaa hapo, utapata hapo hapo ulipo, haijalishi uko wapi. Wherever you are utafikiwa hapo hapo. Humo ndani niko na mgeni leo amenitembelea, lakini kubwa kuliko ambalo limemfanya hapo siku ya leo ni kuhusiana na yale ambayo yanakuwa yanaendelea, na sisi kama unavyojua jukumu letu ni kuletea habari kiundani zaidi. Sote tujitahidi tunakuwa tunadadavua, licha ya kudadavua tunakuwa tuna entertain people kuhusiana na habari mbalimbali ambazo tunakuwa tunazihusisha hapa Feti Media. Bana ndugu yangu, habari gani?
Nzuri tu.
Kwema kabisa.
Kwema.
Pengine kabla tujaenda huko ambako tunataka kwenda, una lipi la kumwambia mfuatiliaji wetu wa Feti Media, mdau huyu ambaye ameichagua Feti Media muda mrefu kabisa na yuko pamoja na sisi, ushauri wako kwake au kwao?
Mimi mshauri mfuatiliaji wa Feti Media na msikilizaji asiache kufuatilia Feti Media, ina vitu vizuri, vitamu na vinavyoendelea vizuri zaidi yani.
Ndio. Bana, katika pita pita zetu sisi kama wadaku wa mtandao, wadaku maana kwamba kila kinachokuwa kina happen kuna kule, we are bring to you immediate kabisa upate kujua kilicho happen huko na huko, basi moja kwa moja unakwenda kuipata hapa. Tumepita na kukutana na hii kitu ambacho kimekuwa ni gonga maswali, I mean kimekuwa ni kimegonga vichwa vya watu wengi sana na ku make headline na kufanya watu wajaji kwa nini imetokea hivi na hivi na why isitokee hivi na vile. Ni baada ya tamko au baada ya jibu ambayo alikuwa amejibu ndugu yetu msanii Harmonize baada ya kufanyiwa interview na kuuliza kati ya utajiri wa mateso na umaskini bora kipi? Straight akachagua utajiri. Nakwambia tajiri ni tajiri tu, haijalishi anateseka au vipi. Imagine mtu ni maskini afu analala njaa, vitu fulani kama akawa anaona kama akubaliana na ile hali ya yeye kuwa maskini. Kwa ni ile akawa tajiri, haijalishi ni njia gani zitakuwa zimetumika katika utajiri wake au ni shida gani ambazo zimepitia katika utajiri wake, yeye yuko fine tu kwenye upande huo. Lakini hivyo akawa amemchagua pia Diamond Platnumz, alielekea Burna Boy pamoja Diamond Platnumz, akamchagua Diamond Platnumz, but akasema Burna Boy, I mean alimchagua Diamond Platnumz, but akasema Burna Boy ndo mtu ambaye anaua kishenzi. Licha yeye kumchagua Burna Boy, licha yeye kumchagua Diamond Platnumz, lakini Burna Boy kwa upande wake ni mtu ambaye anaua kinoma noma. Lakini pia kuhusiana na kuto kupata safari au kuto kupata mwaliko wa shughuli ya traditional wedding ambayo inafanyika kule Lagos, Nigeria, ya bwana na bibi Jux, I mean Priscilla pamoja na Jux, ambayo inafanyika na tunapozungumza sasa hivi inaendelea kufanyika, sababu kwa tamaduni za kwa Nigeria sherehe ya ndoa huwa inafanyika asubuhi. So still wako katika shughuli pilika pilika tunakutana nazo kwa mtandao tunaona. Kwa hiyo watu wamehoji pia kwa nini achague masuala ya utajiri wa shida. Design kama pia watu wakaanza kumconnect na masuala ya ushirikina, lakini apart from that pia amezungumzia why yeye hajapata invitation kwenda huko Lagos, Nigeria. Je, tusubiri kwamba katika ile reception ambayo itafanyika Dar es Salaam atakuwepo au ndio pia kuna namna gani vipi? Niko na ndugu yangu hapa kama nilivyokuambia, basi tunaenda kuzungumzia sakata hili zito kubwa, na wewe ambatana sisi kuanzia saa hii hapa mpaka pale tamati. Ndugu yangu, kwa mtazamo wako katika maisha ya kibongobongo hapa na kwenye upande wa wasanii wakubwa kama Harmonize, kuzungumza swala kama hilo, yeye yuko tayari kwamba kuteseka na utajiri ambao wa mateso, lakini kutokuwa yani imradi tu kuepuka nini ufukara. Wewe una lipi la kuzungumzia? Comment yako hasa hapa ni nini kwa ndugu yetu Harmonize?
Kwa mimi navyojua mimi, labda kwa binafsi yangu mimi ninavyoona Harmonize, yani nahisi anafikiria maisha aliyopitia nyuma. Maisha aliyopitia nyuma akifikiria alipotoka na mpaka sasa alipofikia, basi ndio maana kinachomfanya atamani hata kutokea arudi tena nyuma alipotokea. Kwa ndio bora ahangaike ila abakie hapa, kwa sababu maisha aliyopitia nyuma ni magumu kuliko.
Lakini pia nadhani kwa nini watu tumekuwa tumelichukulia hili swala kwa ukubwa zaidi na pengine tumechukua upande ambao yeye hajauchukulia. Moja kwa moja wabongo ameenda kulenga masuala ya kishirikina, pengine ni mtu ambaye anatumia ushirikina kwa ajili tu ya mafanikio tunayoyaona, magari makali, maisha mazuri anayoishi, lakini hatujafikiria pengine tabu na shida ambazo kwa amepitia huko ndo zinafanya yeye azidi kupambana na kuvumilia kama kuna changamoto za hapa na pale katika utajiri wake, kuvumilia na kuto kuangalia nyuma tena.
Hiyo kwa binadamu ni kitu kawaida, kwa sababu ukiongelea hata binafsi ya mtu yoyote, hamna mtu anaopenda umaskini. Kwa mtu yoyote tusidanganye, sio bwana bora uwe maskini kuliko utajiri, hamna. Hamna mtu, shida ni shida, la ni la, na hamna mtu anaopenda shida, kila mtu anapenda ni la. Kwa hiyo kwa Harmonize kuongelea lile ni kitu sahihi. Kwa hiyo utajiri wake kusema anahitaji kuwa tajiri hata wa mateso kuliko kwa maskini wala, hata mimi namsupport, hata mimi binafsi yangu sipendi kuwa maskini, wala sipendi kudhalilika. Kwa sababu
Sasa uone pengine kwa ukubwa aliokuwa nao Harmonize na media ambayo amefanya nayo kazi, I mean BBC ni media kubwa inatizama ulimwenguni kote. Unadhani pia aweza kawa na ushawishi kwa vijana sasa washindwe kupambana, washindwe kuvumilia shida kipindi hiki na kupambana, waende kutega katika sehemu ambazo pengine zinaweza zikawa hatarishi kwao, ndio hivyo kujiunga katika makundi mabaya, mradi tu kupata maisha mazuri na vitu vingine kama hivyo.
Kwa hapo Harmonize achoongea kipo sahihi, afu sijaona neno baya aliongea, kwa sababu kila mtu ana akili yake, kila mtu anaweza kujiongeza kwa binafsi yake. Kwa sababu hata kuongea kuhusu swala kuhamasisha watu kuhusu kupiga kazi, kahamasisha sana. Ndio maana hata umeona naye kila siku anaendelea kutoa ngoma kali na nzuri zinazidi kupendwa. Kwa hiyo maisha mwenyewe hajaboteka, anapiga kazi zaidi. Kwa hiyo maneno yake ndio usikalie maneno, wewe piga kazi. Kwa hiyo usibwatike na maneno yake aliyosema sio hivi na hivi, wewe piga kazi, hata yeye mwenyewe anapiga kazi.
Kwa ushauri wake au kuzungumza hivyo, unaona hawezi kuleta affect yoyote kwa vijana ambao wanamfuatilia zaidi kama kioo cha jamii.
Hapana. Hawezi kuani, kwa sababu mwenyewe hata wewe msanii mwenyewe hawezi kila anachofanya wewe ukafuata, mwenyewe una akili yako. Kizuri utakichukua, kibaya utakiacha.
Okay, kuna hili ambalo swali tumekutana nalo mtandaoni, wengi wakioji kwa nini ndugu yetu Harmonize, jamani, msanii mkubwa Tanzania hii, hajapata nafasi ya kwenda kwenye sherehe ya ndugu yetu Juma Jux huko Lagos, Nigeria. Unadhani chanzo ni kipi? Ukaribu au pengine ameona wacha hii ipite then itakafanyika titi basi niende kwa ajili ya kumsupport bro wangu.
Kwa hapo bado sijajua kama shida ilikuwa ni mwaliko hajapata au ni yeye binafsi yake kuwa na mambo mengi, sababu yeye ni msanii pia na mambo yake mengi, kuna mambo ya kifamilia, mambo
Kwa hiyo unataka kusema pengine uwezekano wa mwaliko alipata, lakini pia ubizi.
inaweza kuwa mwaliko kwa kapata au hajapata. Kwa hiyo inaweza kuwa mwaliko kapata ila kuna mambo binafsi yake nje ya kule akaamua afuatilie ya umuhimu kuliko huko.
Kuna watu wanakuambia pia Jux before pia alikuwa yuko na ukaribu na Alikiba, lakini baada ya kuja kuwa na ukaribu na Diamond Platnumz design kama wale marafiki zake ambao alikuwa nao yeye personal kama kina Alikiba na nini, tunaona alivyoingia kwa Diamond Platnumz kama ndio imekuwa timu ambayo ni ya Diamond Platnumz, kwamba ukiwa upande huu basi huwezi uka match na watu wengine. Kwa upande wako nadhani kama ni kweli amemtenga Alikiba au anawatenga watu ambao wanaonekana kwa namna moja nyingine hawako sawa na Diamond Platnumz, itakuwa iko sahihi kweli?
Hapana, mimi siamini kama ukiwa timu labda ukiwa na ukaribu wa Diamond, kwa sababu yule hayupo WCB.
Lakini unaona siku hizi ndio watu ambao wako wa karibu sana. Hata harusi ambayo ilifanyika hapa Dar es Salaam tulimuona yeye Diamond alikuwa katika hiyo sherehe ambayo watu wengine hawakuhudhuria. Tulimuona Diamond, tulimuona Jinako, tukamuona pia ndugu yetu Nenga, I mean huyu Billnass, tukamuona pia Naomi Dimpo. Lakini watu wengine hatukuwaona. Huoni pia ukaribu huo pia ndio umefanya au wengine wakakosa hata access ya kushiriki katika matukio muhimu kama hayo? Au ndio tusizungumze sababu kuna shughuli nyingine kuja Tanzania.
Hayo mimi mengi yote tusizungumze, ila kwa mimi binafsi yangu siamini, sababu wale ni msanii, mnaweza mkaenda pale kwa sababu labda tuseme labda hawajaenda kwa sababu labda kwa mwaliko tu, ila kusema wasanii kwa wasanii, wale ni wasanii, wabidi wasapotiane.
Au ndio sababu pia sherehe imekaa ki upande wa kike sana, ndio maana wao hawana access ya kubeba watu kibao.
Hamna, hilo siamini. Maki ingekuwa hivyo hata hawa ambao yupo nao karibu wasiendelee mpaka wameenda, nimesha watu wake wa karibu wote wameenda, kwa nini wale wengine wasiokuwa nao karibu hawajaenda? Ila
Au ndio wameshindwa mchango. Maana pia tulikuwa tumesikia kwamba ilikuwa inahitaji dola 2500 kama milioni hivi 3 na ushee ili kuhudhuria sherehe hiyo. Pengine ndugu yetu ameshindwa kweli.
mimi siamini kwa Alikiba au na wasanii wengine washinda kutoa, hamna, siamini. Labda kuna mambo yao mengine tu ambayo hajaenda labda sawa, ndio maana hawajahudhuria nini.
Okay, mimi nikushukuru sana. Tukutane katika next news. Mdau wangu Fetty Media, kaa hapo hapo usibanduke. Mambo makubwa mazuri moto moto yanakujia hapa Fetty Media punde. Bye bye.